Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Leo tuko na Ibrahimu Traore. Huyu mwamba amekuja kivingine. Mwamba ameongea kwamba hakuna maswala ya ushoga ndani ya nchi ya Burkina Faso. Amelipiga marufuku miaka 5 kifungo na faini ya pesa nyingi, na inawezekana ukafukuzwa nchini. Ibrahim Traore katika kuhutubia taifa lake jana alisema maswala ya ushoga ndani ya nchi yake yamefutwa, hakuna kibali. Hivyo amekwenda kuungana na baadhi ya nchi ambazo zilikataa ushoga kwa muda mrefu, ikiwemo Rwanda, ikiwemo na Burundi, ikiwemo na Uganda. Ebana, hizo ndo nchi bado zimepingana na maswala ya ushoga. Lakini yapo mataifa mengi yanapingana na maswala ya ushoga, lakini wanajificha. Pia vile vile twende katika Mali, twende katika Niger. Hizo ni nchi ambazo kabisa kabisa hawaendani na maswala ya nini, ya ushoga, kwa sababu wao wanaongozwa na mfumo wa kijeshi. Ikizingatiwa, amesema itifaki lazima izingatiwe. Atakayeingia katika mswada wa kupinga sheria, sheria itamfuata, haitoangalia sura ya mtu aiza huyu ni nani. Traore amekuwa mtu mwenye msimamo mkali toka ashike hatimu ya madaraka. Hivyo ameendelea kuwanyoosha wazungu na kuwapatia Waafrika akili endelevu yenye kuwafanya kwamba Afrika tunaweza, kwa sababu wamekuja na mifumo iliyokuwa tofauti. Cha kwanza, hajakubali mwaliko wowote ule. Hapo amekwenda kuungana na John Pombe Magufuli. Magufuli alikataa kila aina ya mwaliko aliyopewa kwenda bara la Ulaya, aidha bara la Asia, ndiko ambako Traore ameshakwenda. Lakini mpaka sasa Traore ameshapewa mialiko zaidi ya 4-5 ndani ya nchi ya Marekani, ndani ya nchi ya Ufaransa, ndani ya nchi ya Uingereza, ndani ya nchi ya Kanada. Lakini Traore mpaka sasa hajakubaliana na mialiko hiyo, kwa sababu alisema kwamba mialiko hiyo ni mialiko ya kwenda kumlazimisha mtu kufanya kile ambacho ulikuwa hutegemei, kwa sababu mialiko ilimfanya Mobutu Sese Seko kushindwa kuiongoza nchi na kupewa maswala ya anasa. Ukizingatiwa Traore hajawahi kuonekanaga na mwanamke hovyo, ni mtu ambaye anajistiri na ni mtu ambaye anajiheshimu. Hivyo mtazamaji na msikilizaji, Africa Magic imekuja na ikaamua ikuletee kabisa kiundakindaki kwamba mashoga ndani ya nchi ya Burkina Faso wamepigwa marufuku, asikalogwe kuonekana mtu na maswala ya ushoga. Hivyo ndiyo asili ya Afrika, ni mambo ya kuletewa, tunaletewa na wazungu kutulazimisha sisi twende tukaabudu vitu ambavyo vilikuwa vistahili sisi kuabudu, vitu ambavyo haviendani na sisi. Hivyo huyu bwana amekuja kivingine, amepiga marufuku na amesema kwamba haitaki kuonekana mwananchi yoyote yule amekeuka masharti. Upi mtazamo wako? Traore amefanya mambo mengi na amekuja na mageuzi mengi katika serikali yake. Mpaka sasa watu wanamuita kwamba huyu ni Lumumba, watu wanamuita kwamba huyu ni Gaddafi, watu wanamuita kwamba huyu ni Kwame Nkrumah, wengine wanamuita kwamba huyu ni Nyerere, wengine wanamuita kwamba huyu ni Masia, aidha huyu ni Magufuli mpya. Lakini ukienda kwenye mfumo wa nchi ambazo zinaongozwa na jeshi, zote zimekuwa na maendeleo mazuri na zimeendelea kutengeneza barabara ambazo zilikuwa hazijawahi kupatikana. Utawala wa Kifaransa kwa Traore umekwisha. Sasa hivi Burkina Faso wanajibeba wao kama vile wao, hawana mpango wowote ule kushirikiana na mabeberu ambao wanakwenda kuliangamiza bara la Afrika. Kuna siku moja Traore aliongea akasema hivi, hawa ndio wanatufanya sisi kumuona Mungu hafai kwetu, wakamchukua Mungu wao wakamchora. Leo wanatuita kwamba sisi ngozi yetu imelaaniwa, ni ngozi ya shetani, lakini wao ndo watu wa kwanza kumwabudu shetani. Pia wanatusema kwamba sisi ni maskini, wakati wao wanaitegemea Afrika kuliko Afrika kuwategemea wao.
Afrika inawategemea kwa miundombinu, lakini wao wanaitegemea Afrika kuanzia A to Z. Kwa hiyo hakuna kitu walichokuwa nacho wao Afrika waweze kukifanya, na kila kitu wanachokipata Ulaya kinatoka Afrika. Kumbe wao ndio wanastahili kutuheshimu sisi. Ana maneno makubwa mwamba ambaye mpaka sasa watu wanajifunza kwamba huyu alitoka wapi na kizazi kama hichi kwa nini kisipatikane kwa awamu moja. Watu wanamkumbuka Mugabe, wengine wanamkumbuka Magufuli. Hivyo ni vizazi ambavyo vilikuja kwa umakini, wengine wakimsii sana DRC waliokuipata sura ya Laurent Desire Kabila, na alikuwa amekuja na mfumo kama huu wa kupingana na mabeberu, lakini wakamnyonyoa. Hivyo ili uweze kuendelea kuishi katika madaraka yako ni lazima uendane na mabeberu. Lakini Traore amesema ushoga utafungwa kifungo cha miaka 5 na utaondoka na utafukuzwa nchini. Hivyo amewaamuru wazungu wote, wageni wote walioko ndani ya nchi hiyo kuondoka mapema kama wao wanajihusisha na masuala ya nini? Na masuala ya ushoga. Eba ni mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Africa Magic, channel ya kupendwa